Mheshimiwa, tukiachana na swala la maendeleo ambayo pia unafanya kwenye kata yako, tumeona pia wanaume TMK imerudi. Tumeona Mheshimiwa Temba karudi, lakini pia tumeona Juma Nature karudi. Comment yako kuhusiana na ujio wa wanaume TMK ni ukoje?
Mimi comment yangu kwanza napenda kwa sababu mwisho wa siku wananchi wengi au mashabiki wetu wengi walikuwa wana shauku wa kuona vijana wamerudi tena wanafanya kazi pamoja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na shauku kuona vijana wanafanya pamoja. Kwa hiyo nimependa nature na Mheshimiwa Temba kukubaliana na kuanza kufanya kazi. Na sasa hivi kweli wapo na Mheshimiwa Rais mkoani, leo wako Kigoma leo.
So tutegemee pia kundi lako la Mkubwa na Wanai linaweza karudi pia.
Unajua si diwani au si Fela wa kulazimisha wewe njooni mfanye kazi. Wao wenyewe wakiona hii ni maisha yao watafanya kazi. Lakini mimi sio kwamba mwalimu wa shule wewe kaa pale, wewe kaa pale, wewe kaa pale.
Wanataka kujua Mkubwa Fela aliweza vipi kumanage kwenye muziki, lakini pia kumanage wasanii, aliweza vipi pia kumanage upande wa siasa. Unawaambia nini?
Mziki unasimamia watu, japokuwa linakuwa kundi dogo, lakini siasa unasimamia watu, lakini watu wengi. Kwenye roho zinakuwa zile zile tu. Lakini je, kwenye ufanisi na kwenye kujitoa lazima ujitoe sana kuliko kujifikiria wewe. Shanifahamu? Hiyo ndio unaweza ukaaminiwa zaidi. Ndio maana unakuta mtu ndani ya miaka miwili mitatu watu washamchoka, wanataka wengine. Lakini mimi kwangu nimepita kwa sababu naonekana kabisa huyu mtu wa hivi. Alafu na chengine mimi katika maisha yangu sijawahi kujigrade kujiona mimi ni mkubwa. Mungu anasema sisi sote ni mavumbi na tutarudi kwake. Sasa mimi leo nijionyeshe kwamba mimi mtu fulani. Sasa mtu mwingine akipata mamlaka naye bwana, hata koti lake linakuwa la kimamlaka, kiatu chake kinakuwa cha kimamlaka, kofia yake ya kimamlaka na mikogo ya kutembea ya kimamlaka. Ile ndo anafeli na watu wanachukia huko mtaani. Mara nyingi wasanii wenyewe waji organize bwana, sisi kwa sababu walikuwa wamegombana, wametiana magumi au wametiana visu. Kubalianeni. Alafu mkileta kwenye management sisi tunatoa maamuzi. Umeona? Lakini kama mke wengine wakivimba, wengine wako chini, wengine wamevimba, hamwezi mkajenga taifa lenu. Tunasema siku zote gorofa la maendeleo alijengwi kishingo upande.